Mungu amekuwa mwema kwetu, tumemaliza kambi salama. Na sasa kama unavyoona kuni, masufuria yanarudi kanisani kwa ajili ya kwenda kupika wale mbuzi kama wawili hivi watatu wanaenda kuliwa pale kanisani. Usishangae kuona kuni zikibebwa. Hizi kuni kuna mbuzi wanaotegemewa kuliwa kule, lakini masufuria lazima yatumike pale kuandaa. Na huyu unamuona ndio mchinjaji, hawa ndio wachinjaji. Tunamshukuru Mungu ametusaidia. Siku 7 tumemaliza hapa na sasa tunarudi na kuni zetu. Tunarudi na kuni zetu. Hizi kuni hatupeleki mapambo kanisani, ndugu mtazamaji. Kuni hizi kuna wale mbuzi ulioona jana ndio wanaenda kushughulikiwa na kuni hizi. Hizi kuni sio hatuendi kuuza, ni kwa ajili ya mbuzi. Kwa hiyo karibu sana kanisani, tuendelee kumtukuza Mungu. Vijana wana furaha sana kama unavyoona. Sio sawa. Vipi, unajisikiaje ndugu yangu? Umejisikiaje camp ya 2025?
Kempu ya 2025 najisikia raha sana.
Unaweza kutukumbusha somo la mwaka huu lilikuwa linasemaje?
Somo la mwaka huu linasema ujue kanisa katika misingi ya kibiblia.
Vipi, umelijua kanisa?
Nimelijua kanisa na nimemtumikia Mungu.
Barikiwa sana. Ndugu yangu vipi?
Safi.
Nasikia mlikuwa na somo maalum jana, nasikia mlikuwa na somo maalum.
Shikamoo.
Somo maalum mmejifunza nini mahali hapa?
Somo maalum.
Ndio.
Uchumi na kanisa.
Uchumi na kanisa. Okay, mkaona kanisa ni nini kwani?
Kaona kanisa yani ni sisi wenyewe.
Oh. Sawa, kumbe kanisa ni sio majengo.
Ndio, sio majengo.
Na uchumi?
Uchumi ni kazi ambayo mtu anayoifanya ili kwa ajili ya kumuongezea kipato au faida.
Sasa kambi imeisha, unasemaje? Unaniambia nini kanisa?
Na furaha sana ile nilikuwa naomba
Kwamba waongeze muda.
waongeze
Iwe wiki 7. Bwana akubariki sana. Na mimi. Vipi? Somo la kwanza lilikuwa inaitwaje ndugu yangu? Maana naona sasa kwamba maana ya kanisa.
Maana ya kanisa. Maana ya kanisa.
Mkaonaje kanisa nini?
Kanisa kwa watu wa kawaida, kanisa ni jengo
Ila wewe watu wa kawaida. Kwani watu wa kawaida wakoje?
wenye hawajaokoka.
Kumbe kama hujaokoka unakuwa mtu wa kawaida. Umeniongezea msamiati mpya, safi sana. Kwa hiyo kanisa ni wale watu waliookoka. Kwa hiyo mmejifunza maana ya kanisa, ilikuwa somo la kwanza. Kamstari kake? Kulikuwa na mstari au mlikuwa tunasoma hivi hivi tu, hamna cha mstari?
Huwa na mstari
Unaweza kutukumbusha?
Waefeso sura ya 5 mstari wa 23.
Ndio.
Kama Kristo naye ni Mwokozi, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili.
Oh, unawaambiaje watoto ambao wako nyumbani?
Na washauri wao wanakuja kambi
Sawa. Kuna mtu amesema kambi iongezwe muda zoe wiki 7. Wewe unasemaje?
hata mwezi.
Hata mwezi. Basi wewe oya, mambo. Jina lako nani? Unaitwa Elisha. Unatokea kanisa gani? AIC. Umekuwa kambini kwa siku ngapi? Wiki nzima. Umejifunza vitu vingi. Hongera sana. Haya. Kama nilivyokuambia tulikuwa na watoto kuanzia chekechea mpaka form 4. Kwa hiyo huyu dogo kuna vitu vingi tu amejifunza hapa kama unavyomuona hivi. Usimuone hivi, kuna vitu vingi amejifunza. Kwa hiyo usimwache mtoto nyumbani, mlete atafundishwa. Asante sana. Mwalimu, una neno la kusema?
Mimi na neno la kusema cha kwanza
Nilikuwa nasikia nakuita madam, madam Nene, madam Nene, kumbe ndio wewe.
ndo mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki ambacho kimeenda salama.
Ndio. Ndio.
Mungu ni mwema, ameenda kutuwezesha masomo yetu toka tulipofika hapa siku ya Jumatatu.
Vipi? Naona wewe amevaa sana. Na alikuwa mwanafunzi.
Na yeye alikuwa ni mwanafunzi, ndio maana amependeza.
Kumbe hata mwezi mmoja. I say.
Amina sana kwa Mungu.
Ninaona wamama hapo wawili wamependeza, nafikiri wana jambo la kusema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Yesu salama.
Habari za uzima. Vipi? Watoto wana furaha sana, wamenenepa, wameongezeka uzito.
Watoto wana
Nikauliza siri ya mafanikio ni ipi? Wakanisontea tu kwamba hebu wauliza wamama hapo nyuma. Kwani kulikuwa na nini?
asili ya mafanikio ni viazi kwa sana, mandazi kwa kidogo.
I say. Kwa wamekula vya kutosha. Nikaona kuni zinapanda gari.
Wamekula sana.
Kuliko nimeenda kuuza.
Kuni hizo zinapanda gari, bado hatujamaliza. Leo ndio hitimisho kile tunaenda pale kanisani.
Aha. Mama, unawaambiaje wazazi? Mama ana furaha sana.
Safi.
Ni aje wajumbe? Vipi? Ngome ilikuwa imekaeje hii? Hebu tuanze kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyamu ulikuwa ni mwingi sana. Wacha we. Vipi? Nani jina? Na hebu twende haraka haraka, twende haraka haraka. Nani jina kweli?
Jackson.
Jackson.
Jacob. Moses.
Moses.
Joshua.
Joshua. Mwalimu mwenyewe, mdau.
Kazungu hapa.
Kazungu.
Penda niite Mushizo. Tawaua.
DJ. Vipi? Nani anaweza akasema machache, labda natamani kusema machache kuhusu kambi yetu ya 2025. Kwanza hebu nikumbusheni kwa pamoja, somo lilikuwa linaitwaje? Sasa jamani, tupande gari kwanza, alafu tutaendelea kule interview.